E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Na wakati huu ikiwa ligi kuu ya soka ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League inaendelea, lakini pia dirisha la usajili msisahau, watu wasisahau kwamba liko wazi. Na katika taarifa ambazo zimekuwa zikitrend ama zimekuwa zikimake headline ni kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Uganda. Huyu si mwingine ni Allan Okello kutoka pale katika klabu ya Vipers. Lakini sasa nilipoziona taarifa hizi kwamba nyota huyu anawindwa na klabu ya Simba, nikasema nimtafute Mwayombo, yeye ni mzee wa zile taarifa ambazo za usajili ambazo wengi huwa hawazifahamu. Mwayombo, kwema?
Fresh fresh.
Mambo yanasemaje?
Nyie hamuogopi ubaya ubwela.
Bwana Mwayombo, nimeiona taarifa ya kijana Allan Okello, kijana mdogo huyu kutokea kule Vipers, nikaona anahusishwa na klabu ya Simba. Wewe taarifa hizi umeziona?
Yeah, nimeziona na nimezifuatilia kwa sababu watu wengi walikuwa wanani DM, nilikuwa naona wananiuliza vipi Okello anakuja Simba sijui nani nani. Sasa mwanzo nikawa sina kwa kuanzia. Kwa hiyo baada ya kuona maswali yamekuwa mengi nikaamua kufuatilia sasa, kuingia ndani kujua inakuwaje. Mwisho wa siku kuna mtu nikawa nimemtafuta Uganda, akaniunganisha na viongozi kwa moja, kiongozi wa Vipers pale, nikaanza kumuuliza, nikaanza kupiga naye story vipi, akanipa ushirikiano mzuri sana. Akaniambia hizo taarifa na sisi tunazisikia, na akaniongezea na kitu cha ziada, akaniambia Allan Okello anawindwa pia na Piramidi.
Ya nchini Misri.
Ina maana sio Simba tu. Unajua huyu ameshawahi kuchezea Paradou kule Algeria, lakini mambo yalikuwa magumu kwake, alienda bado mdogo sana, alikuwa kama sio 18 19 alienda kule. Kwa mambo yakawa magumu, mwisho wa siku amerudi nyumbani kuchaji betri. Na maanisha nini? Hadi hivi sasa na miaka 24, msimu huu ndo captain wa kikosi cha Vipers. Na Vipers target yao ni kufanya vizuri kimataifa. Unajua wameshawahi kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kama nakumbuka miaka kama 4 iliyopita, lakini baadaye wakawa wamepotea. Sasa target yao chini ya Lawrence Mulindwa wanataka kurudi tena kwenye mbio hizi za kimataifa, na kwa kifupi wanaumia kuona Simba na Yanga zinatamba Afrika wakati wao ndio walitangulia kwanza kufika huko makundi, wakawa wanapiga kina Zamalek, wanapiga kina Ahly, lakini leo hii wamepotea. Simba na Yanga wamekuwa wafalme. Sasa unapomzungumzia Allan Okello, ni mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Vipers. Yeye ndio anaongoza ile safu ya ushambuliaji. Ni kiungo mshambuliaji hadi ninavyozungumza na wewe ana mabao 13 kwenye ligi kuu, ana mabao 10 kwenye ligi kuu ya Uganda ndani ya michezo 13. Yaani michezo mitatu tu hajafunga.
Ambayo hajafunga.
Lakini michezo mingine yote anaweka mpira nyavuni ama anatengeneza bao. Kwa hiyo ni mchezaji wa kiwango cha juu sana ambaye kwa mipango ya Simba, kwa taarifa nilizozipata, ina maana yes, na Simba maanake sio target yao msimu huu tu, hata msimu ujao.
Kwamba wanamtaka
Yaani target yao ni ya muda mrefu, kwa sababu wanajua ukiangalia Mpanzu ni miaka 22, awa 22, haya yes, kuna Mukwala 24, unakuja unampata huyu Okello 24.
na 22.
Ina maana wanatengeneza timu ya muda mrefu, wanaamini mawinga wanao, lakini huyu anakuja kuwaletea kitu kipya. Kwa sababu Okello sio mchezaji ambaye utamfanyia masiala kwenye eneo la 18 ama nje ya 18 pale. Unakumbuka ameshakuja Tanzania akafunga goli nje ya 18, akaifunga timu ya taifa ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye ukimpa uso goli lako umeumia.
Sasa hizi taarifa kwamba Simba wanamhitaji ni kwa kiasi gani Simba wako interested na huyu mchezaji?
Kwa taarifa
Au ni taarifa tu za mashabiki na waandishi kwamba wanamtaka?
ambazo nimezipata mimi, kocha wa Simba alipendekeza jina la huyu mwamba. Kocha wa Simba yeye mwenyewe amehitaji winga, na katika kuchungulia wakaona anafaa, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari ana uzoefu kucheza Algeria, amecheza Algeria kwa muda fulani, amerudi tena Uganda, na maana tayari ana uzoefu wa kutosha, anacheza timu ya taifa ya Uganda. Ina maana unapokuja kumpata kwenye kikosi chako lazima atakuja kukupa faida kubwa, na hasa ukiangalia hizi numbers, kwa sababu alionyesha mwanzo akiwa Vipers, amerudi tena akiwa na kikosi cha mwanzo alikuwa KCC, saizi yupo Vipers, anaonyesha anafanya vizuri, lakini yule kiongozi wa Vipers alichonijibu mimi, Januari hawawezi kufanya biashara yoyote kwa huyu nyota, hawawezi kumuuza.
Kwamba dirisha hili dogo ni ngumu kwao kumuuza Allan Okello
Wanasema wao watasikiliza ofa za timu yoyote inayomhitaji dirisha kubwa, kwa sababu target yao ni kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi, na wanaongoza ligi, lakini wamemzidi mpinzani wao alama moja tu. Kwa ina maana wakiteleza, yes, kama wakiteleza tu mtu mwingine anakaa pale juu, na wao wanaamini ukimpoteza Okello, Ina maana umepoteza mabao ya kutosha na umepoteza assist.
kama ilivyo kwa Simba na Yanga.
Mwisho wa siku wanaweza kaona anapotea sasa kwenye ule ushindani wao katika ligi. Kwa wanasema wamesikia taarifa hizo kwamba Piramidi wanahitaji na Simba wanataka kuwamsajili mchezaji wao, lakini watakuwa tayari kukaa mezani kipindi cha dirisha kubwa, lakini sio wakati huu. Yeah.
Sawa, kwa namna ambavyo zile takwimu zake umesema amehusika kwenye mabao 10, amefunga mabao 10 katika mechi 13.
Amefunga mabao 10, yes.
Kwa namna ambavyo unaiona safu ya kiungo ya safu ya ushambuliaji ya Simba pamoja na safu yao ya viungo, kwa maana kina Jean Charles Ahoua, na sasa hivi tumeona Mpanzu ameongezeka kwenye timu. Kwa namna ambavyo unaitazama Simba, hata kama usipofanikiwa kumsajili dirisha dogo hili, dirisha kubwa, nafasi yake unaiona kwenye kikosi cha Simba?
Nafasi yake ipo. Nafasi yake ipo. Unajua kwa aina ya mpira wanaocheza Simba wanahitaji kiungo mshambuliaji kama Ahoua mwenye uwezo wa kufunga mabao. Yes, na kutengeneza. Kwa sababu Ahoua unaweza kumuona kama hafanyi kazi kubwa sana, lakini namba zinambeba. Akipata nafasi anafunga. Tena sio anafunga magoli yale ndani ya box tu, hapana. Ukiangalia mabao yake, achana na hizi penalty alizopiga, mabao yake mengi anapiga nje ya 18. Umeona? Ina maana ana jicho la kuona goli. Ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho, ina maana assist. Sasa ukiwa na mchezaji kama huyu kwenye timu yako, Mpanzu ni vile vile, ni wale wale, yani ni watu wa aina ile ile. Mpanzu anapiga mguu kushoto, huyu kulia. Mpanzu miguu yote anapiga, yani kwa staili ile ile. Alan anatumia mguu wa kushoto, lakini ni monster kwenye uso wa goli. Kwa hiyo kwangu mimi naiona nafasi yake kabisa, kwa sababu mpira wa kisasa unaona mawinga wanatamba duniani saizi. Tunaona kina Rafinha Barcelona pale ana magoli 13 kama sikosei saizi, ameshafunga msimu huu. Unaona kina Mo Salah, kina Bukayo Saka, yes, kina Bernardo Silva wameshafanya sana hiyo vitu. Yani mpira wa kisasa umebadilika. Mpira wa kisasa haumsubiri mshambuliaji yule wa mwisho asimame pale afunge, hapana. Unasubiri, yani mtu yeyote anafunga. Ndio maana mimi niliangalia mechi ya Simba na Kagera Sugar juzi. Kuna mtu kabla inaanza tu nikamwambia mwalimu ameweka benchi ya Ateba kwa sababu moja tu. Anataka watu wanaokimbia kimbia. Yani alifanya vile, yani nikaamini amemweka Ateba benchi akamwanzisha Mukwala kwa sababu anajua Mpanzu ana kasi. Mukwala ana kasi. Kuna mtu amepoa pale Ahoua na mwenzake Awesu Awesu. Kwa anajua kabisa hawa wawili wakiwa wanakimbia kushoto, wanazunguka wanazunguka wanazunguka, watatoa nafasi kwa hao wengine kutengeneza nafasi za kufunga. Na ndio kitu kilichotokea.
Sawa. Kwa namna unavyoitazama Simba hivi sasa, unadhani Simba inatakiwa iboreshe zaidi wapi kwa namna ambavyo unaitazama tangu imeanza kucheza mechi yao ya kwanza mpaka leo hii?
Simba inatakiwa ipate kiungo mshambuliaji mmoja ambaye ana uchu wa mabao, lakini
Si ndio yupo Ahoua pamoja na Mpanzu ameongezeka.
bado inabidi aongezeke mwingine, bado aongezeke mwingine ili kuwa na meno. Unajua kuna mechi ngumu sana, yani kuna mechi unahitaji uwe na wachezaji ambao ikitengenezwa nafasi moja ama mbili wanatumia. Lakini sio unakuwa na mchezaji kwenye mechi ngumu anataka nafasi nne afunge, utoboi. Simba inatakiwa ipate mlinzi wa kati kiongozi. Yani kama Henock Inonga vile. Yeah. Simba inatakiwa ipate mtu wa aina hiyo. Simba inatakiwa ipate kiungo wa ulinzi. Yule mkatili ambaye mechi, yani Kagoma hiyo kazi anaiweza, lakini wasiwasi wangu kwa Kagoma, anacheza mechi moja, tutakuja kumuona tena. Sasa hicho kitu kinakuwa kinainyima timu uhuru. Yani ni sawa sawa mnacheza leo upo, siku mbili mbele haupo. Usimuona Man City anavyo struggle, Rodri hayupo. Ndio alikuwa msingi wa timu kwenye kuzuia, msingi wa timu kwenye kuanzisha mashambulizi. Katika sehemu ambayo kwenye timu kuna faida kubwa ni kiungo wa ulinzi. Simba Okejepha ni central midfielder. Anacheza, anatumika kama kiungo wa ulinzi, lakini sio 100%. Ni central midfielder, na ukitaka kujua hilo anakuwa mzuri sana timu inapoenda kushambulia. Yani anapandisha mashambulizi kwa kiwango cha juu sana. Debora Fernandez hivyo hivyo, yule ndo central midfielder typical. Fabrice Ngoma ni hivyo hivyo. Yani ukiwaangalia wanakuwa mapasa master. Lakini kuna wale viungo wa ulinzi ambao kazi yao ni kutibua. Kuna wale viungo wa ulinzi ambao wanakimbia kwenye eneo kubwa. Mfano kama Aliou Dieng alikuwa anacheza kama namba 6 ama namba 8. Akicheza namba 6 anakuwa anatulia na ana uwezo wa kupandisha timu. Na kuna wale viungo wa ulinzi ambao wanatulia tu kwenye box. Yani yes, Tadeo Lwanga, yani kazi yake yeye anacheza na ile lane na ule mstari wa katikati tu, akimbie eneo kubwa.
Kwa Tadeo Lwanga.
Yes, anafanya kazi chafu zote. Wanakuwa wanaisaidia timu kupata matokeo mazuri.
Sasa bwana huyo ni Mwayombo akizungumzia usajili huu ambaye huyu wa nyota huyu wa kimataifa wa Uganda, Allan Okello ambaye amekuwa akihusishwa kutua kwenye moja ya klabu hizi za Kariakoo kwa maana ya Simba Sports, lakini ni kwamba kutokana na ubora wake ni kwamba Pyramids pia nao wanatajwa kwamba wanamuania nyota huyo, lakini taarifa kama alivyosema ni kwamba Vipers hawako tayari kufanya biashara ya nyota huyo katika dirisha hili dogo, labda watasikiliza ofa katika dirisha kubwa. Hii ni Bwigane TV, lakini ni kuahidi tutapata pia taarifa ama tutapata pia taarifa rasmi kutokea huko nchini Uganda. Kuna mtu ambaye pia nitawasiliana naye atatujuza mengi kuhusiana na Allan Okello na nyota wengine ambao wanatajwa kujiunga na ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Hii ni Bwigane TV.